Hapa sasa kuna ile ectopic pregnancy au mimba nje ya kizazi ambayo yenyewe inakuwa bado haijapasuka. Hii yenyewe huwa haina dalili nyingi, ila tu huwa inasababisha maumivu ya tumbo, lakini mara nyingi huwa zinakuwa hazionyeshi dalili. Kwa zile ambazo zitapasuka huwa zinaonyesha dalili nyingi na dalili mbaya zaidi za ugonjwa. Na hii ruptured ectopic pregnancy ipo design mbili, tuna acute na tuna subacute. Acute ni ile ambayo ikitokea mwanamke anakuwa anapoteza damu nyingi sana kwa wakati huo huo. Lakini subacute yenyewe mwanamke anakuwa anapoteza damu kidogo kidogo. Sasa kwa mwanamke ambaye mimba yake imetunga nje ya kizazi huwa wanakuwa wana dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza kabisa huwa wanakuwa na generalized abdominal pain. Hapa tunazungumzia specifically kwa ile ambayo imesha rupture. Wanakuwa na maumivu makali sana ya tumbo zima, lakini pia maumivu haya huwa yanakuwa yanauma na yanasambaa kuelekea kwenye mabega. Lakini dalili nyingine huwa wanakuwa wana vaginal bleeding, huwa wanakuwa wanavuja na damu ukeni, lakini pia huwa wanakuwa na dalili za syncope attack, wanapata hali ya kupata kama degedege au kifafa. Lakini pia huwa wanakuwa wana dalili za amenorrhea, huwa hawaoni siku zao. Lakini dalili nyingine huwa wanakuwa na pelvic mass, wanakuwa na uvimbe kwenye maeneo yao ya nyonga, ambayo hii sasa ndio inakuja kuthibitisha uwepo wa huo ujauzito. Lakini wamama hawa pia ambao wana ruptured ectopic pregnancy, ukiwa unawafanyia uchunguzi wa kitaalam, kuna vitu utakavyovigundua. Kwa mfano, watakuwa wana paleness, dalili ya kuonyesha kwamba wana upungufu wa damu kutokana na damu ambayo walikuwa wanaipoteza baada ya ile mimba nje ya kizazi kupasuka. Kwa hiyo wanakuwa na paleness, lakini pia huwa wanakuwa wana abnormal au unstable vital signs. Mapigo yao ya moyo, pressure zao huwa zinakuwa zipo katika hali ambayo si ya kawaida. Unakuta pressure ipo chini, mapigo ya moyo yako mbio sana, wanakuwa wanaingia katika dalili za shock kutokana na kupoteza damu nyingi. Kwa hivyo huwa wanapitia kipindi cha hypovolemic shock. Lakini dalili nyingine ni pamoja na kuwa na maumivu wakati mtu akifanyiwa cervical examination test, huwa wanakuwa wanapata maumivu kwenye cervix inapokuwa imemuviwa. Lakini pia huwa wanakuwa wana ile hali ya kuchoka sana, wanakuwa wanapata kizunguzungu kutokana na kupoteza damu nyingi. Lakini si hivyo tu, wanawake hawa huwa wanakuwa wana rebound tenderness. Rebound tenderness ni maumivu ambayo mtu anakuwa anayapitia pale baada ya kubonyezwa katika sehemu ambayo inaumwa, wakati unaachia sasa ndo anapata maumivu. Hiyo inaitwa rebound tenderness. Lakini pia huwa wana dalili za muscle guard, wanakuwa wanazuia wasiwaguse katika maeneo ambayo yanasababisha wao wanapata maumivu. Kama ni maumivu ya tumbo, anakuwa anazuia usimguse tumbo kwa sababu utamsababishia maumivu makali. So hizi ni dalili za ugonjwa huu au shida hii ya mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi.